Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kila mwangazo unaiona imetoka kwake Subhanahu wa Ta'ala, na kila nuru unayoiona katika viumbe ni nuru iliyotokamana na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na hii nuru, kando Mwenyezi Mungu kujisifu na nuru katika sifa zake, amegawanya nuru aliyopatia viumbe vyake nuru aina mbili. Na nuru ya kwanza ni nuru ambayo inaonekana kwa macho yetu, na nuru ya pili ni nuru ambayo haionekani kwa macho yetu, lakini twaiona athari yake. Na hii ya pili ndio muhimu zaidi. Nuru ambayo tunayoona kwa macho yetu ni nuru aliyekuwa ni Mwenyezi Mungu mwenye kuipatia jua. Tunaona kwamba jua ina mwangaza, ina nuru, mwezi na kadhalika viumbe vingine. Kisha aina ya pili ya nuru ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru iliyotokamana, nuru inayopatikana katika nyoyo za wanadamu, nayo ni nuru ya imani. Na nuru hii ni muhimu sana kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya nuru hii ya pili, yani nuru ambayo inaitiwa katika nyoyo za wanadamu, Allah amekuwa ni mwenye kufanya mambo mawili ili nuru hii ipatikane katika nafsi zetu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ametumiliza mitume ili hii nuru tuipate na ipate kupenya katika nyoyo zetu. Na njia ya pili Mwenyezi Mungu aliyetumia kutupatia nuru hii ili tupate kujua nuru hii tutaipata namna gani, akaishukisha Qur'ani tukufu na vitabu tukufu iwe ni mwangaza kwetu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kutuma mitume wake, Mwenyezi Mungu asema walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu asema, na nilimtuma Nabillahi Musa alayhi salam kwa aya zetu tukufu tulizompatia na dalili zetu na ishara zetu. Lengo na madhumuni ya Nabillahi Musa kutumwa, an akhrij qaumaka, watoe watu wako, min adh-dhulumati, kutoka giza, ila an-nur, na uwatie katika nuru. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza malengo ya kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia ahlul kitabi maneno haya. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani tukufu katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu asema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, imewajieni nyinyi watu wa vitabu, Mayahudi na Manasara, kutoka Mola wenu nuru, mwangaza kutoka kwake, wa kitabu mubin, na kitabu kilichokuwa wazi. Nuru anaikusudiwa katika aya hii ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo njia ya kwanza Mwenyezi Mungu ameitumia kutuletea hii nuru ili ipate kupenya katika nyoyo zetu ni kwamba alitumiliza mitume. Njia ya pili Mwenyezi Mungu aliyetumia ili nuru hii ipate kuingia katika nyoyo za wanadamu ni kushukisha vitabu At-Taurat wal-Injil wal-Quran. Mwenyezi Mungu akiisifu Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu akiisifu Taurat aliyempatia Nabillahi Musa alayhi salam asema inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Mwenyezi Mungu asema tumeishukisha hii Taurati iwe ni mwongozo na iwe ni nuru kwa wafuasi wa Nabillahi Musa alayhi salam. Ama Injili, Mwenyezi Mungu asema alipoishukisha Injili kwa Nabillahi Isa alayhi salam, wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur, na tumeishukisha hii Injili iwe ni mwongozo na iwe ni nuru kwa wafuasi wa Nabillahi Musa alayhi salam. Ama Mwenyezi Mungu alipoishukisha Qur'ani ametueleza sababu ya kuishukisha Qur'ani. Miongoni mwa sababu ya Qur'ani kushukishwa ili Qur'ani iwe ni nuru na iwe ni sababu ya sisi kutoka giza mpaka tuje katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Mwenyezi Mungu asema alif lam ra, kitabu ilichoshukishwa kwa mtume wetu, kwa mtume wenu Muhammad, imeshukishwa kwako, ilaika, imeshukishwa kwako, litukhrija nnas, ili utoe watu, minadh-dhulumati, kutoka giza, ila nur, ili wapate kuingia katika mwangaza, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu wapate kuongoka, ila siratil azizil hamid, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii nuru mwanadamu asipoikubali Na nuru hii isipoingia katika moyo wako, na mtu yoyote ambaye nuru hii ya imani na nuru hii ambayo Mwenyezi Mungu yataka ipenye katika nyoyo za wanadamu, yeyote ambaye hana, hata kama yuko hai, huyo aonekana kama ambaye amekufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Mwenyezi Mungu asema, je, wako sawa yule ambaye aliyekufa hata hayuko hai? Kwa nini Allah asema huyu amekufa? Kuna watu ambao waliokuwa ni wenye ni kama maiti na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu aliyopatia uhai. Hasa uhai anaokusudia Mwenyezi Mungu wa kisawasawa ni uhai ambayo Mwenyezi Mungu amejalia huyu mtu amepewa nuru katika moyo wake. Ama mtu ambaye yuko hapa juu ya dunia, yuala yuanywa yuatembea, lakini hana nuru iliyoingia iliyopenya katika moyo wake, huyu mbele ya macho Mwenyezi Mungu ni maiti, hana faida, ni kufa na kuingizwa motoni. Allah asema, aw man kana maitan, je, huyo ambaye alikuwa maiti, fa ahyainahu, tukampatia uhai kwa njia gani? Waja'alna lahu nuran, na tukampatia nuru na mwangaza, yamshi bihi fi nnas, akipita baina watu. Kaman mathaluhu, je, mfano wake ni sawa na yule ambaye fi dhulumati, yuko katika giza, laisa bikharijin minha, na hawi ni mwenye kutoka katika hiyo giza. Bimaana huyu ambaye hajapewa nuru, huyu ni maiti, hana faida mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usipendezwe na mtu ambaye hana nuru ya imani katika nafsi yake, awe na cheo kiasi gani, awe na nguvu kiasi gani, awe na mali kiasi gani, awe na uzuri kiasi gani, awe na ufasaha kiasi gani, awe na ushawishi kwa jamii kiasi gani, ikiwa huyu hajapewa nuru mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, huu ni maiti. Hasa huyu Mwenyezi Mungu ayabainisha kwamba huu ni maiti, yeye ni kufa tu na kupata kuzikwa na kuingizwa motoni, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu aeleza kuhusiana na hii nuru ambayo watu waliokosa. Allah asema yule aliyekosa nuru msimuone kwamba huyu yuko sawa. Allah asema wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wama yastawi al-ahya'u wal-amwat. Allah asema hawako sawa, hawako sawa mtu aliyekuwa kipofu na mtu aliyepewa macho kuweza kuona, hawako sawa. Hawako sawa wale ambao waliokuwa katika giza na wale ambao waliokuwa katika mwangaza. Hawako sawa wale ambao waliokuwa hai na wale ambao waliokufa, hawako sawa. Na kwa sababu watu wamekuwa ni wenye kukosa hii nuru, basi watu kama hawa wanaishi maisha ya dhiki hapa duniani. Ndipo ulama wakasema, anayekosa nuru hii katika moyo wake, basi mtu kama huyo hana furaha katika maisha yake, hana raha katika nafsi yake, hana utulivu katika moyo wake, hana utulivu katika kifua chake. Mtu huyu hata kama angepewa kila neema ya dunia, bado ataishi maisha yasiyokuwa na raha, kwa sababu amekosa nuru hii katika moyo wake. Na huyu mtu atakuwa katika giza aina 10. Allah asema, ulama wanasema mtu anayekosa hii nuru katika moyo wake atakuwa katika giza aina 10. Giza ya kwanza ni giza katika tabia yake, mtu humwelewi mwenendo wake. Giza ya pili, dhulmatun fil hawa, na katika matamanio yake, atamani mambo ambayo haingii akili. Giza katika matamshi yake, washangaa huyu mtu mzima, ana mtu ambaye ana umri ameishi, washangazwa na elimu aliyokuwa naye na umri aliyokuwa naye, lakini mtu hajiheshimu, azungumza ovyo, hana nuru katika maneno yake, hana nuru, anagiza katika vitendo vyake, anagiza katika pale anapoingia na anapotoka, anagiza katika kaburi linalomsubiri, anagiza siku ya Kiyama, na anagiza inamsubiri katika makalio yake ya mwisho. Ndipo ulama wakasema, akiwemo Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, alkharijuna an ta'ati rasuli salawatullahi wa salami alayhi, wale ambao waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu wakamaasi, basi hawa wako katika fi ashri dhulumat, wako katika giza ina 10: dhulmatu at-tab' wa dhulmatu al-jahl wa dhulmatu al-hawa wa dhulmatu al-qawl wa dhulmatu al-amal wa dhulmatu al-madkhal wa dhulmatu al-makhraj wa dhulmatu al-qabr wa dhulmatu al-qiyama wa dhulmatu dahr al-qarar.
Maadha waliyadhu billah. Tofauti na yule ambaye Allah na hawa ambao hawakupata nuru hawapendi wale ambao waliopewa nuru na Mwenyezi Mungu, hawapendi, kwa sababu yule ambaye yuko katika makosa akimwona mwenzake yuko katika sawa haridhii, na wao hufanya juu chini nuru ya Mwenyezi Mungu isienee. Mwenyezi Mungu asema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha kafirun. Hawa hawapendelei, wataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini Allah ataitimiza nuru yake. Mwenyezi Mungu asema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Hawa wataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu amekataa, hawapatii ruhusa wala hawana uwezo, ila Mwenyezi Mungu ametaka. Kwa sababu ya wao kutaka kuzima, basi Mwenyezi Mungu ameamua kwamba nuru hiyo ndio itaenea zaidi, walau kariha alkafirun, hata kama watakuwa ni wenye kuchukizwa. Kwa hivyo hawa watu ambao hawajapewa nuru wanapopiga vita wale ambao waliopewa nuru, wajaribu kuizima hii nuru ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika nyoyo za wanadamu, wajaribu kuizuia isienee, basi hawajui ya kwamba hiyo ndo sababu ya nuru kuenea zaidi. Wanapopiga vita Uislamu, basi ndo sababu ya Uislamu kuenea zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema itaenea, na nuru hii Mwenyezi Mungu atajalia itafika kila mahali. Hasa hawa ambao hawajapewa hii nuru wafanya juu chini nuru hii isienee. Na hii nuru Mwenyezi Mungu akikupatia, basi wewe utaishi maisha ya raha hapa duniani. Ukipewa hii nuru na Mwenyezi Mungu, basi utaishi maisha ya furaha, utaishi maisha ya utulivu, utaishi maisha ambayo wanadamu wengi hawapati kuishi hapa duniani. Na hii nuru ya imani ikipenya katika moyo wako, basi wallahi utaishi maisha ya utulivu, hata kama umepungukiwa katika mambo yako ya kidunia. Watukufu waumini, hii nuru haupewi kwa sababu ya nasaba yako wala ukoo wako. Nuru hii haupewi kwa sababu ya rangi yako. Nuru hii haupewi kwa sababu ya cheo chako, wala nuru hii haupewi kwa sababu ya mali yako. Nuru hii mpaka Mwenyezi Mungu akupe, kuna baadhi ya mambo lazima uyafanye, na ni vizuri tuyafahamu ili tuyatekeleze. Sababu ya kwanza mtu kupewa nuru na Mwenyezi Mungu ni mtu kumwamini Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Mwenyezi Mungu ni wali, ni rafiki, ni protector, ni mlinzi kwa wale ambao waliomwamini. Na madamu wamemwamini, yukhrijuhum, Mwenyezi Mungu atawatoa min adh-dhulumati ila an-nur, atawatoa katika giza awatie katika mwangaza. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu wakaamua kumchagua mwingine kando na Mwenyezi Mungu, awliyauhum at-taghut, na hao ambao waliochaguliwa kando na Mwenyezi Mungu watawafanyia nini hao waliomkufuru Mwenyezi Mungu? Yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat, watawatoa katika giza wawaingize katika ukafiri. Hasa mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu katika giza, lakini vipi atatolewa katika nuru? Kwa sababu kila mtoto anapozaliwa kuna nuru Allah humpatia katika moyo wake. Je, wajua hivyo? Je, wajua ya kwamba kila mtoto anapozaliwa, anapokuja hapa duniani, kuna nuru Mwenyezi Mungu huweka katika moyo wake. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajisani. Kila mwana anayezaliwa, kila mtoto anayezaliwa huzaliwa katika fitra. Fitra ni aina ya nuru Mwenyezi Mungu humpatia huiweka katika nafsi ya kila mtoto anapokuja duniani, ya kupenda kheri na kuchukia shari na kumpenda Mola wao na yuko tayari kuwatii. Hii ni fitra. Hasa kuna watu ambao huizima hii nuru ya watoto wao, ima ni wazazi ama ni mazingara. Basi ndipo Rasul akasema, maadamu wamezaliwa na hii nuru, iweje sasa huyu mtoto baadaye humkufuru Mwenyezi Mungu?
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema huenda sababu ni baba yao, fa abawahu, labda wazazi wake wawili, mama na baba, wakawa chanzo huyu mtoto hiyo nuru ya imani na Uislamu wakaizima, wakamsukuma katika Uyahudi au Nasara au katika Majusi au katika mambo yaliyopotea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina kafaru, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, awliyauhum at-taghut, kisha natija yukhrijuhum, ile nuru ndogo waliopewa wanawatoa, wanawatia katika dhulumati, giza. Na hapa kuna funzo kubwa kwetu sisi kama waumini. Funzo gani? Ni kwamba mtoto wako unapochukua ni mwenye kupewa mtoto na Mwenyezi Mungu, hiba, umetunukiwa mtoto. Huyu mtoto tayari ana nuru ambaye amepewa, ana mwangaza ambaye amepewa. Hasa wewe kama mzazi, jukumu lako ni kuihifadhi ile nuru na kuikuza. Wewe hupewi kiumbe kilichoharibika, hupewi mwanadamu ambaye ni muovu kuanzia mwanzo. Allah akikutunuku mtoto, hukutunuku mtoto ambaye yuko sawa. Sasa wewe majukumu yako kama mzazi ni kuilinda hiyo nuru na kuikuza. Huambiwi ninakupatia mtoto aliyeharibika, wewe fix him, wewe mtengeneze. La, tayari ashatengenezwa. Jukumu lako ni kuhifadhi hiyo nuru aliyepewa mwanao na kuikuza zaidi. Lakini kuna watu hata hiyo nuru waliopewa na Mwenyezi Mungu kuanzia udogo watakuwa ni wenye kupokonywa, na sababu ya wao kupokonywa ni kwamba wamesukumwa na at-taghut, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, wanatoa katika giza, katika nuru wanawatia katika giza. Ndipo ulama wakasema anayetaka apewe nuru daiman na abada amchague Allah, amwamini Allah, amwabudu Allah peke yake. Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza haya, bali atusisitizia sisi waumini, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Mola wenu, wa aminu bi rasuli, na mumwamini mtume wake. Ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu na mtamwamini Mwenyezi Mungu na mtamwamini mtume wake, natija itakayopatikana, Mwenyezi Mungu asema yu'tikum kiflaini min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu asema enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na mumwamini mtume wangu. Basi mkifanya hivyo, imani ya kumwamini Allah sababu ya wewe kupata nuru, na imani ya kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya wewe kupata nuru. Allah akasema waaminu birasuli, na mumwamini mtume wake, yu'tikum kiflaini min rahmati, na watapatia rahma zake, wayaj'al lakum, na atawajalia nyinyi nuran, mwangaza, tamshuna bihi, itakuwa sababu ya nyinyi mnapotembea katika maisha yenu, itakuwa sababu ya kuwaongokea mambo yenu. Wayaghfir lakum, na mkimwamini mtume wake itakuwa sababu ya nyinyi kusamehewa madhambi zenu. Wallahu ghafurur rahim. Ndipo ulama wakasema sababu ya pili ambayo ulama wametaja, ukitaka upate nuru kutoka Mwenyezi Mungu, mkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wake na umwamini Mwenyezi Mungu atakupa nuru katika maisha yako. Tumuombe Allah atupatie hiyo nuru. Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya pili. Pokeni ya tatu. Miongoni mwa sababu ya mtu kupewa nuru katika maisha yake ni mtu kushikamana na Qur'ani tukufu. Ni mtu kushikamana na Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah asema enyi watu, imekuwa imewakujeni nyinyi hoja, burhan, proof, imekuja hoja kutoka Mwenyezi Mungu, kutoka Mola wenu mlezi wenu. Wa anzalna, na akawa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuteremsha, ilaikum, kwenu, nuran mubina, nuru iliyokuwa wazi. Qur'ani ni nuru isiyofichika. Qur'ani ni nuru isiyofichika, na anaisoma Qur'ani na kuifuata Qur'ani na kushikamana na Qur'ani, athari ya nuru itaonekana katika maisha yake na athari ya Qur'ani itaonekana katika maisha yake. Ndipo ulama wakasema, ikiwa kweli wewe wataka nuru ya Mwenyezi Mungu, tenga wakati uisome kitabu chake, uifahamu Na utekeleze mafundisho yaliyokuja katika Qur'ani, itakuwa sababu ya Allah kukupatia nuru. Sababu ya tatu. Sababu ya nne, ulama wametaja, ikiwa wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatia nuru, ni wewe kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe ni mfuasi wake. Kule tulisema umwamini, hapa lakini katika aya hii ni wewe kumfuata huyu mtume, itakuwa sababu ya Allah kukupatia nuru. Kwa hivyo huku ukifuata Qur'ani nuru wapewa, ukifuata sunna zake na umuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akupatia nuru. Mwenyezi Mungu asema, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah asema, enyi watu wa vitabu, Mayahudi na Manasara, ujumbe huu ni kwenu. Qad ja'akum, amewajieni nyinyi, rasuluna, mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jukumu aliyopewa juu yenu kama watu wa vitabu, yubayinu lakum, apate kuwabainishia nyinyi, kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kathir, aje kuwabainisha mambo mingi ambayo nyinyi mwaficha katika vitabu vyenu, hamutaki kubainisha hapa, na mengi Mwenyezi Mungu hayataji. Qad jaakum, amewajieni kutoka Mola wenu, min Allahi nurun, amekuja nuru, naye nuru huyu ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabu mubini, na pia Mwenyezi Mungu ameshukisha kitabu kilichokuwa wazi. Hasa ndipo ulama wakasema Mwenyezi Mungu hutuongoza katika hii nuru kwa kutuelekeza imma tushikamane na Qur'ani ama tushikamane na mitume wake. Na hapa katika hii aya Allah asema, amsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni nur, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Kwa hivyo sababu ya nne ya mtu kupewa nuru ni mtu kuwa mfuasi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngapi hizo? Nne. Al-iman billah wal-iman bi rasuli watamassuk bil Quran watamassuk bi sunnati sallallahu alaihi wasallam. Kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini mtume wake, kushikamana na Qur'ani na kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya tano ya mtu kupewa nuru ya Mwenyezi Mungu ni mtu kushikamana na tahara. Kaa na udhu kila saa na uwe msafi na usiridhie kukaa bila udhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliulizwa na masahaba, wafuasi wako utawajuaje na ni wengi siku ya Kiyama? Asema nitawajua kwa sababu ya ghurul muhajjalin, watakuwa ni kama farasi ambaye ni mweusi, lakini katika kipaji chake cha uso kuna alama nyeupe na miguu yake ni meupe. Na waumini hali yao itakuwa hivyo, wafuasi wangu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya nuru watakaokuwa nao katika viungo vao, uso zao, mikono yao, katika nyuso zao, mikono yao na miguu yao. Na sababu ya hii kupata hii nuru, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza siri, akasema ni kwa ajili ya nini? Min athari alwudhu, kwa sababu ya athari ya namna walivyokuwa kitawadha wakiwa duniani. Ndipo ulama wakasema, ikiwa wataka Allah akupe nuru katika maisha yako na upate nuru siku ya Kiyama, hifadhi tahara na ubakie na udhu wako kila wakati kadri ya uwezo wako. Sababu ya sita ya mtu kupewa hii nuru ambayo twataka ipenye katika nyoyo zetu ni mtu kushikamana na swala. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuja kueleza masahaba siri inayopatikana katika swala. Katika hadithi moja akaeleza salawatu rabbi wasalamu alayhi kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wal hadith fi sahih Muslim, at-tahuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nur was-salatu nur. Ar-Rasul akasema ya kwamba katika hii hadith mahali shahid, as-salatu nur, as-salatu nur. Hii swala mnayoswali ni nuru katika maisha yenu, ni nuru katika sababu ya nyinyi kupata riziki, ni nuru katika kaburi zenu, ni nuru siku ya Kiyama. Hivyo ulama wakasema Huwezi kusema watamani upewe nuru hii na husimamishe swala. Ar-Rasul katika hadithi hii akasifu swala akasema, salatu nur, hii swala mnaoswali ni nuru katika maisha yenu, ni nuru ambayo itakayopenya katika nyoyo zenu. Sababu ya sita ni swala kusimamishwa. Sababu ya saba ni mtu anaposimamisha hii swala yuafanya juu chini asimamishe hii swala msikitini, na yuaja msikitini wakati wa giza. Katika hadithi iliyokuja katika Jami' Tirmidhi, hadithi pia iliyokuja katika Sunan Abi Daud, hadithi ya Al-Buraida radhiyallahu anhu asema kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, bashiri al-mashaina fi adh-dhulami ila al-masajid binuri tam yawm al-qiyama, wabashirieni wale ambao wanaotembea wakati wa giza, magharibi, ishai, alfajiri. Wabashirieni ya kwamba hao ambao wanaotembea wakati wa giza ila almasajidi, kuelekea msikitini, wabashirieni binur, watapewa nuru, mwangaza tam, iliyotimia isiyokuwa na kasoro, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Al-Imam Mubarakfuri rahmatullahi alayhi wasema, alladhi yuhitu an-nuru tam alladhi yuhitu bihim min jami'i jihatihim ay ala sirat, ni siku ya Kiyama hii nuru itakuwa ni yenye kuwazunguka katika kila njia, mbele, nyuma, kuliani mwao, kushotoni mwao, juu na chini. Na hii itawafaa siku ya Kiyama, na tutakuja mwisho wa darsa tutakuja kueleza yule atakayetafuta hii nuru hapa duniani hali yake itakuwa vipi siku ya Kiyama. Al-Imam Ibn Rajab rahmatullahi alayhi akaeleza akasema, almashyu ila almasajid warujuu minha fi layali almudhlima, mtu kutembea kuelekea msikitini na kutoka msikitini wakati wa giza na usiku wa giza, thawabuhu nuru min Allah azza wa jalla, thawabu yake ni kwamba Allah atampatia nuru siku ya Kiyama. Fa innahu afdalu ma masha ilayhi almuslimuna fi dunya, na hakuna mahali bora waweza kwenda ukatembea kwa maguu yako kama kutumia miguu yako ukatembea kuikusudia nyumba ya Allah jalla jalaluhu. Ndipo ulama wakasema kwa wale ambao wanaotumia miguu yao kutembea kuelekea msikitini na kurudi kutoka msikiti, hasatan wakati wa giza, wameahidiwa na Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapewa nuru, watapewa mwangaza, lakini mwangaza tena iliyotimia isiyokuwa na upungufu wala isiyokuwa na kasoro. Sasa wewe unapokuja kutembea msikitini wakati wa alfajiri, wakati wa magharibi, wakati wa isha na unaporudi, basi kumbuka hii itakuwa sababu ya wewe kupewa nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Sababu ya saba, ulama wametaja ya mtu kupewa nuru siku ya Kiyama ni mtu kuwa na mafungamano na nyumba ya Mwenyezi Mungu, apenda kuja katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikiwa sisi wanaume tutakuja kuswali alfajiri, tutakuja kuswali magharibi na isha, wengi katika wake zetu na wanawake waliokuwa katika maisha yetu kama wazazi wetu wa kike, mama zetu, hababa zetu, watoto wetu wa kike, wake zetu, hawezi kuja msikitini. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam atuhimiza ya kwamba tusiwe ni wenye kuwakataza wake zetu kuja msikitini. Akasema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze wanawake walioumbwa na Mwenyezi Mungu waumini wanapotaka kuja katika nyumba ya Allah, musiwahi kuwakataza. Hasa katika hadithi hii tukajua ya kwamba wanawake pia wakitaka kuja msikitini pia fursa hii watafanya nini? Wamepewa. Na ushahidi upo wapi ya kwamba kando na kuja msikitini, ukiamua kuja kukaa msikitini baina dhuhur wal asr, afwan, baina al-maghrib wal isha, umetoka kazini umechoka, ukaamua kukaa msikitini, hakuna darsa, ukaamua kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kusoma juzu yako moja au juzu mbili, ukakaa ndani ya msikiti, una mafungamano na nyumba ya Allah, inakuwa sababu ya wewe kupata hii nuru. Allah subhanahu wa ta'ala alipoangazia nuru yake katika Suratu Nur, akaeleza akaashiria nuru hii hupatikana wapi sana sana, akasema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Fi buyuti. Nuru hii baada Allah kueleza akaanza kuuliza ndani ya nyumba, fi buyuti, ndani ya majumba. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalati wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Sasa ulama wakasema baada ya Mwenyezi Mungu kuangazia hii aya nurun ala nur, akaashiria mwenye kutaka hii nuru ataipata wapi? Fi buyutin, ni katika majumba ambayo adhina Allah, Mwenyezi Mungu ametoa idhni apate kutajwa Mwenyezi Mungu jina lake na kupata kusabihiwa asubuhi na jioni. Ndani ya hii majumba kuna wanaume ambao wanaofanya biashara, wanaotafuta dunia zao, lakini hawaruhusu shughuli waliokuwa nao nje iwashughulishe na ibada. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Ikifika wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wakati wa swala, hawakosekani katika majumba ya Mwenyezi Mungu. Ulama wakasema anayetaka hii nuru basi awe na mafungamano na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mwenye kuja msikitini kwa sababu ya swala peke yake. Waonaje uje msikitini ukae, mwanamume au mwanamke, uje tu ukae umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, uisome Qur'ani angalau hata kama ni juzu moja, umsabihi Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu ya wewe kupewa nuru katika moyo wako, na tuomba Allah tupatie nuru. Sababu ngapi hizo? Saba, sio? Al-iman billah, al-iman bi rasuli, wattiba'i al-Qur'an, wattiba'i sunnati, wat-tahara, was-salah, wal-mashyu ila al-masajid fi waqti adh-dhulumat, wakati wa usiku. Na ya nane ya mwisho kuwa na mafungamano na nyumba ya nani? Mwenyezi Mungu. Nane hizo, sio? Tosha ama niongezee? Zitatosha hizi nane? Niongeze? Aya ya tisa hii, mko tayari kuipokea? Muipokee inshallah. Nakumbuka tukiwa wadogo tukimsikia Mazinge shika aya akisema hiyo, sio? Chukua aya, mashika aya. Kwa hivyo muipokee hii ya tisa. Mwenyezi Mungu amhifadhi Mazinge popote alipo. Sababu ya tisa ni kwamba hii nuru ukiitafuta, miongoni mwa njia nzuri ya kupata hii nuru ni muombe Allah akupe hiyo nuru. Ad-dua. Sikizeni hadithi hii na dua hii ajibu iliyokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ar-Rasul alikuwa akiomba dua hii akisema, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa fawqi nura wa tahti nura wa amami nura wa khalfi nura waj'al li nura. Na fi baadhi riwayat waj'al fi qalbi nura waj'al fi qabri nura wa'tini nura wa'adhim li nura waj'al ala lisani nura, katika baadhi riwayat, lakini hii ndio iko katika Sahih Bukhari. Allahumma ij'al fi qalbi nura, ya Rab, itie nuru mwangaza katika moyo wangu. Wa fi basari nura, katika macho yangu nitilie nuru. Wa fi sam'i nura, na katika masikizi yangu nitilie nuru. Wa an yamini nura, na kuliani mwangu niweke nuru na mwangaza. Wa an yasari nura, na kushotoni mwangu nipatie nuru na mwangaza. Wa fawqi nura, na juu yangu niweke nuru. Wa tahti nura, na chini yangu niweke nuru. Wa amami nura, na mbele yangu niweke nuru. Wa khalfi nura, na nyuma yangu niweke nuru. Waj'al li nura, na nipatie, nijalie mimi hii nuru niipate. Na katika baadhi riwaya, weka katika ulimi wangu, ala lisani nura, wa fi qalbi nura, katika moyo wangu, wa fi qabri nura, na katika kaburi langu. Wa'tini nura, nipatie hii nuru. Wa'adhim li nura, na hii nuru ijalie kama umenipatia ipate kuwa mwangaza zaidi. Ikiwa kuna nukta nimetaja yenye kukuonesha kwamba hii nuru ni muhimu, Ar-Rasul aliomba nuru ipatikane katika kila sehemu na katika kila kiungo. Alianza na moyo, nitilie nuru katika moyo wangu, nitilie nuru katika macho yangu, nitilie nuru katika masikizi yangu, nitilie nuru katika Katika ulimi wangu, katika baadhi ya riwayat, nitilie nuru mbele yangu weka nuru, nyuma yangu weka nuru, kuliani mwangu weka nuru, kushotoni mwangu weka nuru, juu yangu weka nuru, chini weka nuru, kaburi langu nitilie nuru. Allah, hii yaonesha umuhimu jambo ambalo alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, awekewe nuru katika kila sehemu, azungukwe na nuru na awekewe nuru katika kila kiungo muhimu katika mwili wake sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ulama wakasema, hii nuru kama waitaka, muulize Mola wako akupatie. Ukiona kwamba nafsi imekushinda na shetani amekuwa ni mwenye kukushinda nguvu, ukaona kwamba wapata uzito katika kufanya khairi na imekuwa ni wepesi na sahali kwako kufanya shari, ujue kwamba waanza kukosa nuru katika maisha yako. Wamlilia Mola wako, sema ya Rabbi, mja wako ya Rabbi, nitilie nuru katika moyo wangu ya Rabbi, nitilie nuru katika moyo wangu. Una tabia kusikiza mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhii, ya Rabbi, nitilie nuru katika masikizi yangu. Una tabia ya kuangalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhii, watumia macho yako, ambaye ya Rabbi, nitilie nuru katika macho yangu. Wahakadha, mnyenyekee Mola wako, muombe akupe hii nuru, kwa sababu akikupatia hii nuru itakuwezesha kuweza kufanya khairi kwa wepesi na itakuzuia kufanya maasi, itakuwa ni nzito kwako. Na wewe siku ukifika daraja kufanya khairi inakuwa ni rahisi na kufanya maovu inakuwa ni ngumu, wallahi ushafanikiwa, wallahi umefanikiwa. Sasa ulama wakasema katika sababu ya Allah kukupatia nuru ni wewe kumuomba Allah akupe. Naomba nitaje sababu ya 10. Ilikuwa ya 9, sio? Naomba nimalizie ya 10, tilka asharatun kamila. Sawa. Katika sababu ya Allah kukupatia nuru ni kwamba nuru hii umeikosa kwa muda mrefu, ukafanya maovu, ukafanya machafu, ukajua nuru hii ni muhimu ipate, na umeifahamu kwamba nuru hii nikipata khairi itakuwa ni wepesi na shari itakuwa ni vigumu kufanya, lakini hali yako haikuruhusu. Waona wapenda kufanya shari na waona kwamba kufanya khairi ni nzito kwako, na hii nuru waitaka, basi hii sababu ya 10 ya mwisho itakufaa. Sababu gani? Kumtubia Mola wako na kumwomba msamaha. Upindi ukimtubia Mola wako ukamwomba Allah msamaha, Allah atakupatia hii nuru. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaqulun rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ulama wakasema ukihisi ya kwamba hii nuru umeikosa, na umeikosa hii nuru kwa sababu ya maovu unayoyafanya na kwa sababu ya makosa unayoyatenda, basi katika sababu iliyokuwa sahali ya wewe kupewa hii nuru ni kumwomba Allah msamaha na kumtubia Mwenyezi Mungu kwa makosa unayoyafanya. Lakini unapomrudia Mwenyezi Mungu, yatakana umtubie Mola wako. Na aina ya toba ambayo tumehimizwa kuleta ni taubatan nasuha, ni tauba ambayo ilikuwa ni an-nasuh. Si kila aina ya tauba, ni taubatan nasuh. Na hii taubatan nasuh iko na sharti nne. Iko na sharti nne. Sharti ya kwanza, tauba ni ibada, na kila ibada lazima ufanye kwa ajili ya nani? Allah. Kwa hivyo al-ikhlas. Sharti ya pili na ya tatu na ya nne imefungamana na muda na zama na maisha yako. Sharti ya pili na tatu na nne imefungamana na yaliyopita na ya sasa na yanayokuja, your past, your present and your future. Ama yaliyopita tayari ushafanya, huwezi kubadilisha, huwezi kurudisha muda nyuma ukarekebisha yale uliyofanya, tayari ushayatenda Na malaika washasajili. Suluhisho ni nini? Ni ujute kwa yale uliyoyafanya. Ah, mimi nilifanya kadha, naomba ikukere, ujutie, usijifakhiri kwa makosa uliyofanya ukaitangaza, ah, mi kuna siku nilifanya hivi, mi kuna mahali nilikwenda nikafanya hivi. Yani wewe watangaza, wajifakhiri kwamba umemudhi Mwenyezi Mungu, iyadhu billah, iyadhu billah. Kwa hivyo yaliyopita uyajutie, kwa sababu huwezi kurudisha wakati ukarekebisha ulioyafanya. Kwa hivyo yashafanywa na malaika washasajili. Suluhisho nini yaliyopita? Jutia, mimi nilifanya hivi lakini haikuwa vizuri, hailikuwa haipendezi mimi kufanya. Ikukere na uyajutie haya yaliyopita. Ya sasa, your past, your present, ya sasa, kila sababu yenye kukufanya wewe kufanya hiyo makosa ikate. Ni uhusiano unaye na msichana, kata, block. Ni tabia fulani mbaya ambayo uko nayo, hiyo tabia wewe kama hiyo kosa kipindi unapoifanya huifanyi moja kwa moja, kuna hatua wewe huchukua mpaka ukafanya nini, ukayafanya. Ile hatua yenye kukupelekea ufanye hiyo kosa, epukana nao, izibe mlango huo na uifunge. Na kila mmoja ajijua, bali linsanu ala nafsihi basira. Sasa wewe jiulize, mimi nina tabia ya kusengenya, huwa yakuaje mpaka kusengenya? Mtu fulani huwa ana tabia ya kupenda kuzungumza juu ya watu, akija ambia, angalia, wewe ukija kwangu mimi sitaki maneno haya, tuzungumze mengine, mambo ya kuzungumza watu nafanya kuzungumza juu ya watu mimi sitaki. Wajua kila siku huyu ndio ya kufanya usengenya. Kuna watu maumbile yao tabia mbaya ambayo wako nao ni kwamba kila ukisikia habari wakuletea, kisha baadaye wafungua mlango wa kutaja watu vibaya. Sasa epukana na hiyo sababu. Mathalan, mtu ana tabia kuangalia machafu akiwa peke yake. Sasa suluhisho nini? Kata hiyo internet. Okay, nahitaji hiyo internet kwa kazi, basi tumia hiyo internet na simu ukiwa na watu. Ukiwa peke yako usitumie, kwa sababu pindi ukiwa peke yako wajua kwamba nafsi itakushinda. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo ulama wakasema kuna sababu zenye kupelekea kufanya hiyo kosa na ulilofanya, kata hiyo sababu. Hiyo ndio maana taubatan nasuha. Sasa hiyo ni the past, the present, ya sasa, the future na yanayokuja. Tiania sasa, sharti ya nne, tiania kwamba madamu nimemwomba Allah msamaha na namkusudia yeye, tauba ni ibada. Madamu jambo la pili nimekuwa ni mwenye kujutia yaliyopita, madamu ya sasa nimekata sababu hizo kufanya dhambi, sasa tiania, dhamiria na utiania kwamba kuanzia sasa mimi sirudi tena. Kwa hivyo tiania kwamba hutaki kurudia, yani the future yanayokuja. Kuanzia leo mimi hapa nimefunga. Wangapi ambao one day walifanya uamuzi, siku moja tu, mtu ambaye avuta sigara pakti mbili, ambaye hii itakuua nani, baadaye watu waambie hivi si sawa. Siku moja tu hivi, basi khalas, leo nimeacha. Ameifunga katika kwa pipa, ndo Allah naye akamwezesha kwa nia yake nzuri. One day, siku moja aliamua na akaacha maovu aliyofanya. Na mifano ni mingi, kila unayemwona mwanadamu ana aibu yake, lakini tofauti ni kwamba kuna watu walimtubia Mwenyezi Mungu. Janna imejaa watu, pepo ya Allah imejaa watu waliofanya madhambi, lakini tofauti ya watu hawa watu wa janna waliofanya madhambi na watu wa motoni ni hawa watu wa janna ni kwamba walimtubia Mwenyezi Mungu. Sijui kama tuelewana. Na kila mwanadamu amkosea Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ana makosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, na bora katika wale ambao wanaofanya makosa ni wale ambao wanamtubia Mwenyezi Mungu. Sasa ulama wakasema janna imejaa watu waliofanya madhambi, lakini siri yao kuingia peponi ni kwamba walimtubia Mwenyezi Mungu na wakaomba msamaha na wakarekebisha mwenendo wao. Sababu ya 10 ulama wakataja hii nuru, ukitaka tubia Mola wako, mrudie Mola wako, Allah atakutunuku hiyo nuru. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha nimeeleza sharti nne kwa ajili ya Allah, jutia yaliyopita, epukana na sababu, kata hizo sababu za sasa, tiania kwamba kuanzia sasa nisirudi tena.
Ikiwa hii ni baina wewe na Mola wako, lakini kama ni baina wewe na mja umemkosea, basi tafuta radhi za yule mja. Kama ni mali umechukua mrudishie, kama ni makosa umefanya muombe msamaha, kama ni jina umemharibia na ukampakizia na ukamsingizia pia na ukamzuilia, naenda kamwombe msamaha. Almuhimu, jaribu kumridhisha yule uliyemkosea hapa duniani. Hii ikiwa ni dhambi, ikiwa ni sababu ya 10 ya mtu kupewa nuru. Zipo sababu nyingine ambao wakati hauruhusu. Miongoni mwa sababu ya mtu kupewa nuru ni mtu kutekeleza ibada ya hija. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kila unaporusha jiwe katika jamarat ukasema Allahu Akbar, Allah hukubadilishia kukupatia nuru siku ya Kiyama. Wakati hauruhusu, miongoni mwa sababu ya Allah kukupatia nuru ni wewe upate kuzeeka mpaka nywele zako ziwe nyeupe kwa sababu umekuwa katika Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yote Muislamu ambaye amepata kuzeeka katika Uislamu mpaka nywele zake zikaanza kuwa nyeupe, Allah atambadilishia nuru siku ya Kiyama. Masahaba akasema, ya Rasulullah, kuna baadhi yetu wakiona nywele nyeupe kidogo hawapendi, wanaitoa. Iweje? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, shauri yao hiyo ni nuru siku ya Kiyama, wakitaka waiache, wakitaka waipoteze hiyo nuru watakaopewa siku ya Kiyama. So miongoni mwa sababu ya mtu kupata nuru ni nywele nyeupe, mtu azeeke katika Uislamu. Tumomba Allah tufishe katika Uislamu. Haya ni baadhi ya sababu. Hii itakuwa ni sababu 12, lakini sababu 10 ndio nimefafanua zaidi. Nuru hii Allah akikupatia, athari yake itaonekana katika maisha yako, katika ulimi wako. Ukizungumza maneno yako, Mwenyezi Mungu hutia nuru. Mwenyezi Mungu atatia hii nuru, itaonekana katika uso wako. Kuna wangapi ambao ukimuona wapenda tu kumwangalia kwa nuru ambayo Allah ameweka katika uso zao. Kuna wangapi ambayo Allah ametia nuru katika maneno yao, katika ulimi wao, ndimi zao, akizungumza maneno yapenya katika moyo wako. Allah ametia nuru na kabulu katika maneno yao. Wangapi ambao Allah amewapatia nuru katika maisha yao, kila hatua wanaochukua Mwenyezi Mungu huwapatia taufiki. Wamuona mtu juzi alikuwa huku, inkwaje amfika huku, hawajui kwamba huyu amepewa nuru na Allah akamuongoza pale alipofika. Hajuani na mtu, hana godfather, hana senti, lakini wamuona mtu mbele ya macho yako, he's just growing, anakuwa ni mwenye kuwa tu, yakiwa yafanikiwa. Wamuona mtu amfika mbali, lakini huyu si juzi tulikuwa tusoma pamoja. Sasa Allah amempatia nuru, na hii nuru ni muhimu ipate. Na siku Allah akikunyima hii nuru, siku Allah akikunyima hii nuru, hata iwe nani, hata aje nani, hakuna mtu aweza kukupatia. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Yule ambaye hatakuwa ni mwenye kujaliwa hii nuru ipate kuingia katika moyo wake, hakuna mtu aweza kumpatia nuru hiyo. Na hizi ndo sababu tulizozitaja. Sababu hizi haijafungamana na cheo chako wala mali yako wala elimu yako, abadan. Ni amal, ni vitendo watakana uyatende. Ukija nazo Mwenyezi Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu habagui, Mwenyezi Mungu habagui. Kwa hivyo tufanye bidii tupate hii nuru, na hii nuru Allah akikupatia basi itakuwa na athari siku ya Kiyama. Na hii ndio nukta nitakayomalizia. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atahukumu baina waja wake, na wataambiwa watu haya, kila mmoja ajiandae waingie peponi anayetaka kuingia peponi. Lakini kuingia peponi kuna mtihani, na mtihani wenyewe ni kwamba moto wa Jahannam italetwa baina wewe na pepo ya Allah. Kisha juu ya moto wa Jahannam itawekwa sirat, itawekwa bridge, itawekwa daraja sirat. Na hii bridge ni nyembamba kuliko nyele na ni kali kuliko wembe. Na watu wataambia haya, ataka kupita apite. Na ni giza, na ni giza tupu. Mwataka janna, Ile pale, piteni juu ya moto wa Jahannam. Hapo utahitaji nuru, na wale ambao waliopata nuru watakuwa ni wenye kufanikiwa siku hiyo. Kumaanisha hii nuru ukikosa, wallahi uingii pepo ya Allah. Allah eleze siku ya Kiyama, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwa al-fawzu al-azim. Allah sema yauma, siku hiyo, tara almu'minin, utaona waumini wanaume waliomwamini Mwenyezi Mungu, walmu'minati, na wanawake waliomwamini Mwenyezi Mungu, yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, nuru iko mbeleni mwao na kuliani mwao. Wakibashiriwa, bushrakum, tawabashiria, alyawm, leo pepo hii mtaingia ndani ya hiyo pepo, basi kuna mito yanayopita chini yake na mutakaa pale muda mrefu. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndo kufanikiwa pakubwa. Na kuna watu watataka kuingia peponi, nao ni munafiqin ambao waliodhihirisha imani wakaficha ukafiri. Baada ya Allah kutueleza juu ya waumini, akatueleza juu ya munafiqin. Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawm jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakum ma'akum. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hali ya munafiki baada ya kueleza hali ya waumini. Wanafiki ambao wanawake na kwa wanaume kwa pamoja watakuwa na nuru, kisha ile mwangaza kama vile walivyodhihirisha kwa waumini kwamba wao ni waumini ili hali walificha ukafiri, basi na Mwenyezi Mungu nao atawapatia nuru mwanzo wa safari. Wataanza kupita juu ya moto wa Jahannam, wakifika mahali katikati, nuru hiyo Mwenyezi Mungu atawapokonya. La ilaha illallah. Nuru hiyo Mwenyezi Mungu atawapokonya. Wataanza kuambia waumini, undhuruna, hebu tusubirini, naktabis min nurikum, tunataka nuru yenu iwe sababu kama watumulikia njia. Mshaikuwa na mtu ana tochi, sio? Mtu katika giza akiwa mahali mwapita, hebu piga tochi upande wangu na mimi nipate nuru kutoka kwako, na aliyeshika tochi mwingine, sio? Hasa wataambia waumini, undhuruna, ay intadhiruna, mutusubiri, mutungoje, naktabis min nurikum, tutumie mwangaza wenu kupata kutumia. Ataambiwa qila irji'u wara'akum, nendeni murudi nyuma. Dunia hapa si pa kuchukua nuru siku ya Kiyama. Ikiwa hukuchukua nuru duniani, hapa hakuna kuchukua nuru. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura, nendeni murudi duniani, rudini kule nyuma duniani mukatafute nuru. Hapa si pahala pake pa kutafuta nuru. Kuna kurudi nyuma duniani kwisha. Basi itawekwa mlango kizuizi, na hiyo nuru yatoka kwa waumini itashindwa kuwafikia kwa sababu ya kizuizi ambayo Allah ataweka baina yao na wao. Sasa giza, daraja iko pale, moto wa Jahannam chini, huoni mbele. Wakiweka mguu wakitangulia, wanafanya nini? Wanakuwa ni wenye kuanguka ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ulama wakasema hii ndo hali yao. Watawaambia alam nakum ma'akum, kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi waumini? Watawaambia hapa kama nuru hauna si pahala pake, katafuteni nuru siku ya Kiyama, katafuteni nuru duniani, wala si siku ya Kiyama. Watukufu waumini, hizi ndo sababu ya Allah kukupatia nuru duniani na akhira, na haya ndo ambayo tutakana tuyatende. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate hii nuru, na namuomba Allah atupe hii nuru. Allahumma ij'al fi qulubina nura wa fi asma'ina nura wa fi absarina nura wa ala alsinatina nura waj'al min bayni aydina nura wa min khalfina nura wa an aymanina nura wa an shama'ilina nura wa min fawqina nura wa min tahtina nura Waj'al fi qulubina nura waj'al fi quburina nura wa'atina nura wa'adhim lana nura. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie nuru katika maisha yetu, atie nuru katika nyoyo zetu, atie nuru katika ndimi zetu, atie nuru katika macho yetu, atie nuru katika masikizi yetu, aeke nuru mbele yetu, aeke nuru nyuma yetu, aeke nuru kuliani mwetu, aeke nuru kushotoni mwetu, aeke nuru juu yetu, aeke nuru chini yetu, atie nuru katika nyoyo zetu, atutie nuru katika makaburi zetu, atie nuru katika nyuso zetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aeke nuru katika ndimi zetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate nuru katika maisha yetu, pamoja na pia hii nuru yafikie watoto wetu na wazazi wetu na kizazi chetu. Namwomba Allah atupatie nuru siku ya Kiyama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie siku ambayo watu watapewa nuru katika nyuso zao, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Tumomba Allah tutilie nuru siku ya Kiyama katika nyuso zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Afwan Sheikh.